Cha kwanza nitoe pongezi kwa watu wanaohitimu kwenye hii form 6, na lakini pia na wale ambao wamejoin hapa form 1 na wengine wako form 4, tunategemea watamaliza siku za mbeleni. Nitoe pongezi kwa sababu hilo sio jambo dogo, kwa maana kwamba ukitaka kujua sio jambo dogo, angalia wangapi ambao walishindwa kuingia hata form 1 na wangapi ambao mlikuwa nao form 4 wameshindwa kuingia form 6 na kumaliza pengine. Kwa ni jambo kubwa ambalo tunatakiwa tumshukuru Mwenyezi Mungu. Jambo la pili la natoa pongezi pia. Sikuwahi kusikia Qur'ani ya Kichina, leo nimesikia hapa. Natoa pongezi pia kwa hilo. Na jambo zuri pia kwa huyu ambaye ameamua kujikita kujifunza na lugha zingine. Sasa hivi soko la ajira limebadilika sana. Unavyozidi kujua lugha nyingi, pia hata nafasi ya kwenye ajira inakuwa kubwa. Kwa hiyo ni pongezi kwake, na namshauri pia aongeze na lugha zingine, itamsaidia mbeleni. Na saa zangu kwa siku ya leo nitajikita kwenye maeneo machache sana. Eneo la kwanza nitakalojikita ni maono yetu sisi vijana, kwa sababu wote ni vijana. Maono yetu katika dunia hii ya sasa hivi, sisi tunaonea nini? Yaani sisi tunahitaji nini? Leo hii unamaliza advance, baada ya advance tujalie pengine umechaguliwa chuo ama umekosa kuchaguliwa chuo university, kwa maana ukaenda kutafuta chuo cha diploma level. Ama leo hii upo form 1 mpaka form 4 hapo, unatarajia kumaliza form 4. Maono yako ni yapi? Wewe unaonelea wapi? Na ndio kijana tunayemtaka sasa hivi, kijana mwenye maono. Na ili uitwe kijana mwenye maono ni lazima pengine uwe na vitu vitatu. Cha kwanza, unapoingia shuleni kama hapa, mmeingia mmesoma hivyo, unapoanza form 1 au umeanza form 5 mpaka form 6. Ili uitwe kijana mwenye maono au uitwe bwana huyu binti ana maono, uwe na vitu vitatu. Lakini vitu vitatu vyote viko ndani ya kitu kimoja, kinaitwa strategic plan ama mkakati, mpango mkakati. Wewe katika maisha yako una mpango mkakati gani na maisha yako? Hicho ndio kitu cha msingi. Unapozungumzia mpango mkakati wa maisha yako, ndani yake ndio kuna hivyo vitu vitatu. Lazima uwe na objective ama malengo yako. Ukishapanga malengo yako, utakuja kutafuta mission ya malengo yako, yani njia ya kuyafikia au ya kuyatekeleza yale malengo yako. Wewe una mission gani? Ukishakuwa na mission yako, unajua mission yangu mimi ili niweze kufikia malengo yangu fulani, nitapita hapa. Hatimaye utaona maono yako ama vision yako, nataka kuwa nayo. Sasa ukishatengeneza mikakati yako, ushatengeneza mikakati yako kufikia objective zako na maono yako, always yani usije ukakata tamaa. Maono ya mtu, ukiona unaweka maono ambayo kila mtu anayaona, hayo sio maono. Sawa? Yani ukiweka maono yani kila mtu anayaona, hayo sio maono. Siku zote maono ni yale ambayo watu wako wa karibu wote hawaamini na hawayaoni, ila wewe unaliona. Hayo ndio maono. Tuko hivyo. Ukiona maono unatazama hivi, unasema hapa hamna. Yaani watu wanakuambia hiyo hamna, hiyo ndio yenyewe sasa. Wanaokuambia hiyo haipo ndio yenyewe. Sawa. Kiongozi ni yupi? Ukitaka kujua una chembe ya uongozi, ukisimama sehemu ukaanza kuzungumza, watu wakakaa katika hali ya utulivu, hiyo ni chembe ya kiongozi namba moja. Ila ukiona unakaa sehemu unazungumza, watu wanazungumza, jitafakari. Kiongozi yote akisimama akizungumza, hata kama ni mtoto, yani kuna kautulivu tu Mwenyezi Mungu anakaleta kana kuwepo, anazungumza kiongozi. Unajua pale kuna kiongozi. Na viongozi wako aina tatu, kuna wa kuzaliwa, wa kutengenezwa. Kuna wengine anatengenezwa ukubwani. Yaani hajazaliwa kuwa kiongozi, lakini anapata training, anajifunza na kuwa kiongozi. Na wa kuzaliwa almost ni 2% tu katika dunia, wachache sana. Kwa sababu kiongozi wa kuzaliwa ni mtu wa watu always. Kwa chochote anachopambana anapambania kwa ajili ya watu, sio kwa ajili ya mtu mmoja mmoja, ni watu wote.